Watch for the new thing I am going to do. It is happening already. You can see it now. I will make a road through the wilderness and give you streams of water there. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alipokuwa akiongea na wana wa Israeli, walikuwa katika nchi ya utumwa, ambapo walikuwa wamekosa tumaini la maisha kwa sababu yale maji waliokuwa wakipita ndani na ule moto ambao walikuwa wanauona na yale ambayo walikuwa wanayaona yalikuwa mazito mno. Hata walikuwa na hofu ya nyumbani ambapo walitolewa. Hawakuwa na furaha, walikuwa wamekosa tumaini. Lakini Bwana akanena na mtumishi wake Isaya, akamwambia Isaya, enda naambia hao watu walio utumwani kwamba mawazo ninayowawazia ni mawazo yaliyo mazuri, na wasije wakaendelea kutafakari yale mambo ambayo yalikuwa. Wache wakaone mambo ambayo naenda kuwatendea. Hawa watu walikuwa wanalalamika, "Mungu alisema atatusaidia, Mungu alisema atatuinua, Mungu alisema tutaweza kurithi makao ya baba zetu aliyoahidi baba zetu, lakini saa hizi tuko katika nchi tusiyoielewa." Mungu alipoona malalamiko na manung'uniko yalikuwa mengi mno, watu walikuwa wamekosa tumaini, akaambia Isaya, enda uelekeze, aende unene na watu hawa kwamba ni mimi tu Mungu ninayeweza kuwanasua katika mikono ya Waashuru. Yale mambo ambayo imekushinda, unapokaa unayatafakari, unapokaa lala unayaona. Siku ya leo Bwana anasema jambo, usiendelee kuyatafakari. Kuna mwito mpya ambao Bwana anaenda kutenda. Haijalishi ni mambo ya aina gani, haijalishi ni dhiki ya aina gani, lakini kuna jambo ambalo Bwana amekusudia kwako siku ya leo. Na masharti ya kwanza, usiweze